Okay, siku zote wanakwambia mabadiliko ni lazima, maana hatutaki mazoea. Habari za saizi, mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Uko nami Sister G, nafikiri leo nina mgeni. Nafikiri sitakuwa na budi ya kumtambulisha mimi, ila atajitambulisha mwenyewe.
Poa.
Unaitwa nani?
Yaani mimi kwa majina naitwa Mary. Au ukitaka kuniita unaweza ukaniita Mama Ibrahim kwa sababu nina mtoto mmoja tena wa kiume.
Okay, ni sister ambaye unafanya vizuri kwa sasa hivi hapa nyumbani kwetu, kwa hiyo tunakukubali zaidi. Kwa hiyo katika kazi zako tungehitaji kufahamu ni mafanikio yapi ambayo unayapata zaidi.
Yaani kwenye hii kazi mafanikio naiona sana, ila kwa kwanza inanisave kwa sababu nina mtoto, yaani inanisave kivile kabisa. Yaani sina pressure na hela, nikihitaji ile kidogo kidogo inanisaidia. Yaani ile kama sabuni sabuni sikosi, sina stress nyingi na hela. Eh.
Okay, ila kazi hizi huwaga zina changamoto nyingi kama ile unakutana wa kugusagusa nini. Kwa hiyo inaleta picha gani nyumbani? Je, wazazi hawakubali au vipi?
Hamna, yaani kazi ni kazi. Yaani nikiwa kwenye kazi mimi nakuwa nipo serious. Kuhusu wazazi niliwakalisha chini nikawaambia, nikawaonyesha kila kitu kwa sababu nina mtoto. Kuna wengine wanaenda wanadanga kisa 5,000, lakini mimi napata hela ya kutosha kugusia sio wala sio hata issue, ni kawaida tu.
Okay, ila kwa sasa hivi hapa nyumbani kwetu, yani video nyingi ni wewe ndo ambaye unachukuliwa, inakuwaje hiyo nalo?
Ah, siwezi nikakwambia kama nini, lakini labda wanaona kazi yangu ndio wanakuja kunichukua. Mimi nipo simple tu, sijui kama wanakuja kunichukua kwa nini, kama sijui nafanya kazi vizuri, mimi sijielewi kabisa kama nipoje.
Au kwa sababu wanaona wewe ni Mchina kabisa, mimi mwenyewe nime
Kawaida tu.
Okay, ni vizuri. Okay, katika kazi zako hapa nyumbani kwetu, yani madirekta wengi wanakuwa na kuhitaji zaidi. Ni siri ipi ambayo uoga unaitumia? Maana makuni video ni wengi, ila wewe ndio uoga unachukuliwa zaidi. Kwa hiyo leo tungehitaji kufahamu.
Yaani mimi kwanza, kitu cha kwanza mimi ni mcheshi, naongea na kila mtu. Yaani mimi nipo simple. Yaani naongea, yaani wasanii wote yaani mimi nawakamatia kama kaka zangu. Yaani sina kiburi, kazi naichapa kweli.
Okay, ni vizuri. Maana wewe mwenyewe umejitetea, ila katika kazi zako hizo unapata changamoto zipi kutoka kwa makuni video wengine?
Yaani unajua kazi haikosi migogoro, ila tunavumilia tu, ni kawaida. Yaani hiyo ni siri ya kanisa, yaani sio ya kusambaza kwenye, ila tushazoea.
Kwenye public.
Ni kawaida, iko sadi.
Okay, katika kazi yako hiyo hiyo ina yani kuna muda inaweza katokea kwamba kuna mtu anahitaji kufanya na wewe kazi, ila kazi hiyo akaenda kufanya na mtu mwingine. Sasa wewe ukaje kuisanukia hiyo, wewe unajisikiaje zaidi?
Ah, hiyo mbona simple tu. Yaani inatokeaga sana tu. Ila yaani mimi siwezi nikakamatia kama vile naumia kwa sababu najua kazi tu lazima nitapata. Sina hofu na kazi kwa sababu najua kazi tu inakuja kwa muda wake. Wala sina papara na kazi.
Ila nimesikia kwamba umejitetea kwamba wewe ni mcheshi nini, ndio kwa maana wanakubali, ila huko mitaani tunasikia kwamba yani uoga una kiburi nini. Kwa hiyo hilo nalo unatuambiaje siku ya leo?
Maneno ya watu tu mimi. Hata nyumbani ni mcheshi. Wala sina, yaani nipo simple kabisa. Ni maneno tu ya watu tu.
Yeah. Okay, ni vizuri. Nafikiri wewe ni kuni video na ngoma waga ni tofauti. Kuna ngoma ambayo unaweza ukapigilia vazi la kijanja kabisa kama nini, boxer nini. Kwa hiyo zile waga mnalipwa shilingi ngapi?
Kama zile ambazo tunavaa vipesi pesi fulani hivi. Yaani maelewano. Kama vile vipesi natumia hata 200,000 hata 300,000. Yaani hata tukiwa mimi na wewe tupo simple, tutakufanyia hata kwa bei rahisi, yaani hata kwa bure tu napiga kazi.
Kwa hiyo wewe unabezi sana kazi yako.
Na bezi sana kazi yangu. Yaani tukiwa tuko vizuri hata bure nakufanyia kwa sababu mimi ni maarufu, wengine wanakuja kuniambia tu naomba msaada wako. Si yeye.
Okay, ila huko mitaani tunasikia kwamba una beef na nani na Rebo, ni kweli?
Ah, mna Rebo. Ni maana ya watu tu, tunajuaga watu, sijui, lakini Rebo mimi sina naye bifu kabisa.
Nafikiri wewe hapa nyumbani kwetu kwa sasa hivi ni star mkubwa kabisa, na tungehitaji kujua, je, una account YouTube au kwenye channel nyingine tofauti?
Kuhusu account kabisa, yaani sijafungua ila natarajia kufungua. Bado najipanga kabisa ili nifungue kitu kionekane kabisa hewani. Nitafungua, najua sijafungua na najua hivyo mnajua ndio maana mnajua ila
Okay, na sisi kama shabiki zako tutegemee nini kutoka kwako zaidi?
kwanza mtegemee kitu kizuri kabisa kutoka kwangu. Na cha pili nawapenda na mzidi kuangalia vitu vyangu ili mzidi kunipa moyo na nguvu. Yaani nyinyi nawapenda sana kabisa.
Yeah. Okay, asante ndugu mtazamaji wa MOZ Public TV. Ulikuwa nami Sister G siku ya leo, tulikuwa na mrembo video queen ambaye anaongoza hapa nyumbani kwetu siku ya leo. Usisahau kwamba nyuma ya kamera yupo Elmi.
Bila kusahau kufuatilia channel yetu, kusubscribe na kucomment ili kuendelea kujipatia kazi zetu zaidi. Asante.